Toa na nani kabisa. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Mfumo wa kwanza ni mfumo wa dini. Ajenda hizo amekaa na anaendelea kukaa mpaka siku ya leo. Anasema kwamba acha makanisa yaendelee kujengwa, acha watu waendelee kuhubiri, acha watu waendelee kuimba, acha miujiza iendelee kutendeka. Lakini jambo la kwanza, mfumo wa ibada uwe ni wa shetani, mfumo wa uimbaji uwe ni wa shetani, mfumo wa mahubiri uwe ni wa shetani, mfumo wa utoaji uwe ni wa shetani. Mifumo yote iliyokuwa imewekwa na Mungu ili ifanye kumkamilisha mtu wa Mungu, ili nguvu ya Mungu ikae kanisani, ili nguvu ya Mungu iwe juu ya wana wa Mungu, iondoke. Kanisa liwepo, jengo liwepo, waimbaji wawepo, vyombo viwepo, utoaji uwepo, kila kitu kiwepo, lakini kiwe kinyume cha mfumo wa Mungu, kiwe kinyume cha mfumo wa Mungu. Kumbuka maandiko katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari ule wa 24, 23 na 24, anasema saa inakuja ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na hao ndio Mungu ambao anawatafuta ili wapate kumwabudu yeye. Oh, wale wote wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, iko mifumo yao ya kuabudu, iko mifumo yao ya uimbaji, iko mifumo yao ya utoaji, iko mifumo yao ya miujiza, iko mifumo yao ya baraka, iko mifumo yao ya ukombozi. Lakini shetani amegeuzwa. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Amegeuza. Libaki kwa nje ni kanisa vile vile, libaki kwa nje ni kama vile wanamwimbia Mungu, ibaki ni kama wanamtolea Mungu, ibaki ni kama wanamhubiri Mungu. Na Biblia washike. Hajawakataza kushika Biblia, wala hajawakataza kutaja Yesu. Nataka nikwambie hivi, shetani akikamata ufahamu wa mtu, akikamata mfumo wa maisha ya mtu, huyo mtu ana uwezo wa kulitaja jina la Yesu. Wale ambao mnaelewa, ndio maana unaweza kushangaa mwimbaji ametoka kuimba kabisa, alikuwa anamtaja Yesu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna mwanaume kama. Alafu baada ya muda mfupi shetani linatoka ndani yake. Je, aliyekuwa anaimba Yesu ni Bwana alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni shetani. Kwa hiyo haogopi watu kusema Yesu ni Bwana. Shetani akiuvaa huu mwili na akiingia kihalali, ana uwezo wa kutenda kazi kihalali pamoja na huyu mwanadamu. Sema amina kwa jina la Yesu. Na ndio maana hao wahubiri ambao wako kwenye makanisa wakati huu wa leo haikuwa kama zamani. Zamani Yesu alipokuwa analeta injili, alikuja na injili ambayo alikuwa anasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Oh, injili ya kwanza ilikuwa ni kutubu. Kwa nini kutubu? Kwa sababu mwanadamu alikuwa anaishi maisha yenye mfumo tofauti, maisha ya dhambi, maisha ya uharibifu, maisha ya mateka, maisha ya uovu. Kwa hiyo anapotoka huko duniani, anapotoka huko shimoni, anapotoka huko kwenye uharibifu, ni lazima avue gamba la ulimwengu, avue gamba la mizimu, avue gamba la dhambi, avue gamba la uzinzi, avue gamba la uchoyo, avue gamba la ulevi, ili avae utu mpya uliofanywa upya kwa jinsi ya kimungu. Ya kale yapite na tazama yawe mapya. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini injili ya leo ya hao watumishi wa Mungu, ya kwanza ni njoo upokee miujiza, njoo ubarikiwe, njoo uinuliwe, njoo upate majumba, njoo upate wanawake, njoo upate watoto. Haukuwa ndio msingi wa Yesu, haikuwa ndio injili ya Yesu. Watoto wanafuata baada ya toba, nyumba inafuata baada ya toba, mume anafuata baada ya toba, kila kitu kinafuata baada ya toba. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Lakini shetani amegeuza, amesema itangulie nyumba, itangulie pesa, atangulie mke, itangulie gari. Kwa nini? Anaelewa likitanguliwa Tangulia gari bila Yesu litakuangamiza kwa uasherati, litakuangamiza kwa uzinzi, litakuangamiza kwa majivuno, litakuangamiza kwa namna mbalimbali. Likija linyumba kabla ya Yesu, oh, hiyo nyumba itakupa ujivuno, itakuua. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa alianza na mifumo. Haya mambo ninayokuambia ni mambo ambayo yametoka ikulu ya mbinguni. Mungu alinifunulia ili niwaambie, na ndio maana sitishwi na utitiri wa watu wanaokimbizana kwenda makanisani. Oh, asilimia ya wengi ambao wanaitwa washirika kanisani wala sio washirika, nafsi zao zilienda kuzimu zamani. Yaliyobaki ni makava ambayo shetani ameyavaa, anatembea nayo. Nataka nikwambie ili ujue ninachokisema ni kweli. Hebu nataka nikwambie ukweli kabisa. Ni mwanadamu gani mwenye akili timamu ambaye anaweza akaogeshwa na mwanaume, yani mwanamke anaogeshwa na mwanaume ambaye sio mume wake kwenye madhabahu? Wa baba wa mama wote wamekaa, wasomi na wasiosoma wote wamekaa, wanashuhudia eti mtume na nabii anamuogesha mke wa mtu kwenye madhabahu, anamvalisha mpaka chupi. Nani ambaye amewahi kuona mwanadamu mwenye akili timamu? Je, ile asili ya kimungu iko wapi? Ile hekima ya kimungu ya zamani iko wapi? Iko hekima tuliyoumbiwa kutoka kwa Baba ambayo inaleta heshima ya kimungu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hayo yanafanyika kwa sababu watu halisi hawamo ndani ya mioyo, hawamo ndani ya miili yao, walishaibiwa tangu zamani. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa shetani akasema hivi, na hao, sikiliza nikwambie, hata kwa wale wachungaji ambao walikuja kupotea baadaye baada ya kuiga. Ngoja nikueleze wakati huu, hata kama nikiishia pointi hii, hakuna shida, mengine tutaongea wakati ujao. Nataka nikwambie namna ambavyo shetani aliingia kanisani na kuleta mapinduzi kanisani na kubadilisha ibada na kubadilisha maombi na kubadilisha mfumo mzima wa ibada. Wako watu ambao waliandaliwa moja kwa moja. Oh, sikiliza, wanadamu tunadanganyana sana tukiwa tumevaa hii mili. Nataka nikwambie, wako watu ambao wana uwezo wa kuchomoka kwenye huu mwili wakaenda kuzimu, wakakaa vikao, wakapanga mipango, wakajadiliana, wakapewa mikakati, wakaja duniani wakavaa mwili. Ukimwona unaona huyu ni Juma, huyu ni Sefania, huyu ni Abudara. Lakini huyu Abudara ana uwezo wa kutoka mwilini akaenda kuzimu, akakaa kikao. Akiwa huku duniani atakaa wanasema lilevi, wanasema huyu jamaa amelala sana leo, wanasema huyu jamaa amesinzia sana leo, wanasema huyu jamaa amesafiri, lakini kumbe ni mkakati. Anaweza akakaa siku moja, siku mbili, siku tatu, wiki moja, hata mwezi, hata miezi, hata miaka. Huku duniani wanasema ni fulani, huku duniani wanamshangaa, lakini atakapotoka huko amekuja na mifumo, amekuja na utaratibu, amekuja na ajenda, amekuja na mikakati itakayopindua ulimwengu, itakayogeuza ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu watakapomuona ni yule waliozaliwa nao, ni mtoto wa fulani, ni mtoto wa fulani, watajua ni kawaida yale anayoyafanya, watajua ni kawaida, watajua ndio mfumo, watajua ni kisasa, watajua ni kwa sababu amesoma, ni kwa sababu alienda Dar es Salaam, ni kwa sababu alienda Amerika, ni kwa sababu alienda South Africa. Haya ni mambo ya kielimu, amekuja na mambo mapya. Sikiliza nikwambie, ni kwa sababu ana ajenda, amepewa semina kuzimu. Kwa hiyo wako wachungaji na mitume na manabii ambao wana uwezo wa kutoka katika mili wakaenda mpaka kuzimu, wakakaa vikao, wakafanya ajenda, wakafanya mijadala, halafu wakarudi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Watakaporudi duniani, wana uwezo wa kushona suti kama nilivyo nayo shona, wana uwezo wa kuwa na kora, wana uwezo wa kuvaa na tai, wana uwezo wa kuvaa na msalaba, wana uwezo wa kufanya chochote cha kimungu ambacho kinadhaniwa ni cha kimungu, alafu akafanya tofauti kabisa na mfumo mzima wa kimungu. Ili nini? Wewe mwingine unayeangalia, usiyejua chochote, usiyeelewa chochote, useme jamani, Mbona ni fulani? Inawezekana ndio mfumo, inawezekana ndio utaratibu, inawezekana ndio jambo jipya, lakini nataka nikwambie ni ajenda ya shetani ya kupindua dunia iende kuzimu na kuzimu ije duniani. Hao watu shetani akawaagiza akasema, nenda duniani kafungue makanisa, tutawapa fedha za kununulia vyombo, tutawapa fedha za kujengea makanisa, tutakuja kwa namna tofauti. Mtakapofungua makanisa, tutawatuma mawakala wetu, tutawatuma wajumbe wetu. Oh, watakuja hapa kanisani, watakuja kama wafadhili, watakuja kama wanatoa sadaka, watakuja kama wanampenda Mungu. Lakini hao wanaokuja kanisani kutoa sadaka ni wale ambao ni washiriki wa kishetani, ni memba wa Freemason, ni wachawi, ni waganga, ni watembea uchi, ni watu ambao wamefarakana na Mungu, lakini wanakuja kanisani kana kwamba wamekuja kufanya kazi ya Mungu. Watamnunulia mchungaji gari, watanunua na vyombo, watamnunulia na suti, watajenga na kanisa, lakini huko ndani kinachoendelea, ibada sio ya Mungu, ibada sio ya ufalme wa Mungu. Kinachoendelea huko ndani, utaona watu wanatoka asubuhi, wametoka gesi kanisani, wanaenda kuabudisha, wanaenda kuimba nyimbo, hata huyo huyo mchungaji. Na ndio maana wachungaji wengi wa namna hiyo, ingawa sio wote, lakini wengi wa namna hiyo, wengi walishaachana na wake zao, wengine hawajaoa mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu ni wameandaliwa maalum, yaani leo ataoa, kesho ataacha, kesho ataoa, kesho ataacha, lakini wameandaliwa maalum. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuoa na kuacha ni ajenda mojawapo, ili wale washirika wengi watamtazama kama mfano kwamba mbona mchungaji wetu na yeye alioa akaacha, mbona na yeye aliwahi kufunga ndoa akaacha. Lakini ni ajenda kutoka kuzimu, ili kuvunja ndoa za watu wengi, ili kuharibu vijana wengi, ili kuharibu mabinti wengi, ili kuharibu wababa wengi, ili kuharibu vijana wengi. Kwa nini? Kwa sababu ni ajenda, wametumwa, lakini lengo lao ni kupindua mfumo wa ibada, mfumo wa kimungu, mfumo wa kiibada ugeuzwe uwe wa tofauti. Na ndio maana mtu wa namna hiyo hawezi akamfundisha mwanandoa halisi.